Baada ya nchi za Mali, Niger na Burkina Faso kujitoa kwenye shirika la Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi unaojulikana kama ECOWAS kutokana na vikwazo ambavyo viliwekwa dhidi ya nchi hizo ambazo zilifanya mapinduzi ya kijeshi baada ya kuona viongozi waliokuwa wanaongoza nchi hizo kuwa walikuwa ni vibaraka wa nchi ya Ufaransa. Baada ya nchi hizo tatu kujitoa kwenye shirika la ECOWAS, shirika la fedha duniani IMF liliwatumia ujumbe nchi hizo tatu na kuambia kuwa kwa vile wamejitoa kuwa wanachama wa ECOWAS wajiandae kupandishiwa kodi za kibiashara kwenye nchi hizo tatu. Lakini wiki iliyopita shirika la ECOWAS liliitisha kikao cha dharura ili kujadili kuhusu kujitoa kwa nchi hizo tatu kwenye shirika hilo, ambapo kwenye kikao hicho viongozi wa ECOWAS walikubali kuwa kujitoa kwa nchi hizo tatu, shirika hilo limepoteza zaidi ya dola milioni 74 ambazo shirika hilo lilikuwa linazipata kutoka kwenye nchi hizo tatu.
If we have been ever challenged, this is actually the time we have been most challenged.
Hivyo viongozi